Chajenga nchi.
Na katibu chama, madiwani chama, Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi.
Chajenga nchi. Chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
CCM oye!
Oye!
Mheshimiwa DC safi!
Safi.
Mwenyekiti wetu safi! Waheshimiwa madiwani safi!
Na wanachama wenzangu, wanabahi kwa ujumla, kwanza tujipongeze sana kwa kazi inayoendelea kufanyika. Mheshimiwa DC, leo sisi wilayani Bahi tunahitimisha maadhimisho ya miaka 42 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi na miaka 20 tunakumbuka toka taifa hili kuwa lenyewe bila muasisi wa taifa hili na muasisi wa chama hiki Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, miaka 20. Kauli mbiu inasema uhuru ni kazi, chapa kazi, tulinde uhuru na utaifa wetu. Kwa hiyo hiyo inatueleza tunafanya nini? Inatueleza kwamba kila mtu alipo aunge mkono juhudi za Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tuliyemkabidhi ilani ya uchaguzi ya CCM ambayo sasa inatekelezwa kwa kiwango kikubwa. Hakuna mtu yeyote anaweza kubisha ndani ya miaka 3. Kuna watu wanabishana kwenye mitandao na mimi naingia huko. Watu wengine wanasema hapana, Mheshimiwa Magufuli kakaa miaka 20, wengine hapana, miaka 10. Kwa sababu kwa nini wanasema hivyo? Wanalinganisha kasi ya maendeleo unayoyaona Bahi hapa, wilaya zinazojengewa hospitali za wilaya kama hii ziko 67 nchi nzima. Sisi hapa tumeletewa bilioni 1.5. Kwa hiyo unafanya mara 67. Kuna vituo vya afya viko vitatu. Baadhi hapa tayari tuna kituo cha afya Mundemu na Chifutuka vyenye thamani jumla inafika karibu milioni 700 kama na kidogo hivi, pamoja na vifaa tiba. Kwa hiyo unaona jinsi Mheshimiwa Rais anavyoturudishia kodi ambayo tunakusanya kwa vyanzo mbalimbali. Unaponunua kitu fulani unalipa kodi. Ndio maana anasema hivi, ukienda ukinunua bidhaa dai risiti, ukiuza toa risiti. Kwa nini? Ili baadaye tunufaike kama anavyotuletea shughuli kama hizi, kwa maana ya vituo vya afya na hospitali kama hii. Watanzania tulifika mahala tulihitaji rais kama yeye, na Mungu sasa akatuletea rais kama yeye. Tumuunge mkono kwa asilimia kubwa sana ili aweze kutimiza majukumu yake, na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu kwa madhehebu yote, ili Mheshimiwa Rais aendelee kututumikia sisi Watanzania.
Na actually dhamira ya Mheshimiwa Rais anataka anapoleta fedha kwa ajili ya kujenga aidha kitu chochote kwa ajili ya huduma za jamii, wananchi washiriki. Kwa hiyo tuliona namna ya kushirikisha ni kuwa na vijana hawa tunao hapa wana kambi. Nikisema kambi, wanachama wenzangu wasema naelewa. Tunaelewa kambi. Kambi hii inahitaji chakula. Vijana hawa wako hapa wanafanya kazi masaa 24. Lakini pia hata ile msingi hiyo ya majengo ambayo tumesha set ya majengo mawili, hili jengo la utawala na jengo la wagonjwa nje, yani OPD, nayo yamefanywa na wananchi wa hapa Bahi. Lengo ni kuendelea kadri tutakavyoweza tupunguze matumizi ya fedha kwenye maeneo ambayo sisi wananchi tunaweza tukaunga mkono serikali. Sababu ingekuwa kwa namna moja au nyingine, maana tungepisha michango ya wananchi ili tuweze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa fedha ambazo ametuletea. Kwa tutamuunga namna gani? Kama hivi kushiriki, kama leo ambavyo mmefanya nini chama, mmekuja kuonyesha mfano kwamba ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Utamuungaji Mheshimiwa Rais mkono kwa fedha ambazo ametuletea sisi Bahi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ni kuja kushiriki hapa kwenye shughuli mbalimbali. Ndugu zangu, isiishie leo, niwaombe sana, kazi hapa bado ziko nyingi mno. Ndio kwanza tumeanza. Tunahitaji wananchi wengi wajitolee. Niwaombe viongozi wenzangu, waheshimiwa madiwani kwenye kata zenu, kata zilizo mbali ambazo hatuwezi kupata wananchi kutoka Chifutuka kuwaleta hapa, basi mkituletea chakula kwa ajili ya kambi ya vijana mtakuwa mmetuunga sana.
Kambi hii inaendeshwa kwa michango ya wananchi wanaojitolea chakula. Sisi hata leo ukija hapa ukatoa kilo 1 ya sukari umetusaidia sana. Ukitoa kilo 1 ya maharage umetusaidia sana. Ukitoa debe la mahindi umetusaidia sana, ili vijana hawa waendelee kufanya kazi. Kwa sababu pia tuna muda mfupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna muda kama wa siku 90 hivi kukamilisha majengo yote 7. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tunahitaji watu wengi kiasi gani. Pamoja na shughuli ambazo mmezifanya leo, kupanga matofali, lakini tunatamani kila siku hawa vijana wangekuwa wanapiga matofali, wananchi wapo kwa ajili ya kuyapanga. Hao vijana wanapiga matofali, wananchi wapo kwa ajili ya kusogeza mchanga. Niwaombe sana wanawake wenzangu, niwaombe sana mwenyekiti wa UWT wilaya ya Bahi, utusaidie. Utusaidie, wakina mama wajitokeze, wananchi wajitokeze, waje. Zipo shughuli nyepesi ambao wananchi wanaweza kufanya. Tumeshatoa maelekezo kwenye vitu vya vijiji, kwenye vitu vya vitongoji, kila kitongoji kina kazi yake kuja kufanya hapo. Lakini vile vitongoji vya mbali ambavyo hatuwezi kuja, Makanda, Chifutuka, sijui Mwitikira, tuwaombe sana viongozi. Najua leo tuko hapa wote, na nitumie fursa hii kuwaomba sana wanabahi. Hospitali hii itajengwa na sisi wenyewe. CCM oye!
Kwa majina naitwa Hassani Kadoke, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Bahi. Kwanza ninayo furaha kujivunia kuwa CCM kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndo chama ambacho kimeshika nchi na ndo kinachosimamia serikali. Na leo hii kwa upande wa wilaya ya Bahi tumeshiriki zoezi kubwa sana la kushiriki kazi za maendeleo katika ujenzi wa hospitali ya wilaya yetu ya Bahi. Tunayo furaha sana kama Umoja wa Vijana na Chama cha Mapinduzi kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bahi kwa kutuletea mradi mkubwa huu kwa mara nyingine, pamoja na kwamba ametuletea miradi mikubwa sana ya vituo vya afya vitatu katika wilaya ya Bahi, lakini sasa tuna mradi mkubwa umekuja wa ujenzi wa hospitali ya wilaya katika wilaya yetu ya Bahi. Na tulianza maadhimisho haya ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi pamoja na kumwenzi baba wa taifa tangu amefariki, ni miaka 20 sasa tangu amefariki. Tulianzia kule katika kata ya Mtitaa, tulishiriki kule na wanamtitaa, lakini leo tumefanya maadhimisho haya kwa maana kuyafunga kiwilaya, tumeyafunga katika kijiji cha Bahi ambapo ni makao makuu ya wilaya yetu ya Bahi kwa kushiriki zoezi la kufanya kazi. Sambamba na kufanya kazi katika ujenzi huu, tumeshiriki pamoja na Mheshimiwa DC na viongozi mbalimbali wa chama akiwepo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Comrade Masima. Lakini tumepanda miti pia katika eneo hili la ujenzi wa hospitali ya wilaya. Tumeshiriki kwenye kufyatua tofali pamoja na kuchanganya mchanga ambao unatumika kwa ajili ya kufyatua tofali. Na mimi nasema tunakupongeza Mheshimiwa Rais, tunakuomba uendelee kutuona wananchi wa Bahi, tupo pamoja na wewe, tunakuomba utukimbilie kwa miradi mikubwa ya kitaifa. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa Rais Bahi.
Kwa majina naitwa Alisia Kambwili, ni diwani viti maalum tarafa ya Mwitikira wilaya ya Bahi. Nimejisikia vizuri sana kwa ujenzi huu wa hospitali ya wilaya ya Bahi. Kwanza sana napenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli kwa kutuwezesha kutuletea hela za kujenga hospitali yetu ya wilaya ya Bahi. Nashukuru sana Rais kwa kutuletea hiyo hospitali ya wilaya ya Bahi. Itatusaidia sana hasusa sisi wanawake kwa kujifungulia kwenye kituo, kwenye hospitali ya wilaya na kupunguza zile safari za kwenda General Dodoma. Tunajisikia vizuri sana sisi kama wakina mama kwa sababu hii hospitali ni kubwa sana, ni ya mfano. Tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.